Nikiripoti nikiwa hapa Kisonge, lakini nikiwa katika sherehe za shamra shamra ya vyuo vya mafunzo ya amali Zanzibar. Leo ilikuwa ni siku ya ubunifu wa mambo haya. Wacha nikakujuze kile ambacho kinajiri kwa siku ya leo hapa Kisonge kwenye sherehe hizi za ubunifu.
Kwa majina naitwa Hamisi Silima Hamisi, ni mwanafunzi wa Mafunzo Vocational Training Center na ni mshiriki katika mashindano haya ya mavazi katika uzinduzi huu wa mamlaka ya vyuo vya amali Zanzibar. Nimepokea kwa furaha sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunashiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kuwa ni mshindi wa tatu kwetu ni faraja sana, kwa sababu ukiangalia vyuo ambavyo vimepita nyuma vimeshiriki miaka ya nyuma ambayo wana uzoefu sana. Kwa hiyo sisi kwetu mshindi wa tatu ni sana mshindi wa kwanza. Kwa hiyo tunaahidi mwakani kuchukua mataji yote ambayo yametoka kwa vyuo ambavyo vilivyotutangulia.
Sawa. Kitu gani ambacho mmeki experience zaidi ikiwa ni mara ya mwanzo ndio mnashiriki kwenye hizi sherehe?
Experience yetu tumeangalia wenzetu walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo na sisi tayari tumeshajifunza. Kwa hiyo mwakani tukijaliwa tutakuja vizuri zaidi.
Unawaahidi nini vyuo vingine au na vijana ambao wapo nyumbani unawaambia nini?
Vijana waliokuwa nyumbani tunawaambia kwa wao wasiwe wavivu wa fikra, watafute vyuo vya amali, kwa sababu vyuo vya amali vinakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, vinakutoa kwenye mambo mbalimbali machafu kama ya uvutaji bangi, wizi. Kwa hiyo ukishiriki katika vyuo vya amali unajifunza vitu vingi, na hasa kazi ya mkono. Siku zote wanakuambia kazi ya mkono haimtupi mtu. Ukiwa na kazi yako ya mkono, basi maisha yanakuwa yanaenda vizuri na Mwenyezi Mungu anakufungulia kabisa.
Nimeona kwa baadhi ya vijana wa sasa kuvaa hili vazi ni linachukua muda sana. Wewe ulianzaje mpaka ukaamua kufanya vitu kama hivi na mpaka ukafikia hatua unaweza kuvaa mbele za watu?
Kwa majina naitwa Rahima Hussein Ibrahim kutokea Mafunzo Vocational Center.
Ndio.
Mavazi haya unajua yalikuwa kwangu mimi ilikuwa ni rahisi sana. Kwa sababu siku zote mtu unatakiwa ujiamini. Bila kujiamini huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo mimi nilijiamini na nilichukua muda mdogo tu kupambwa, wala sijachukua muda mwingi. Ndio maana nimefika pale kwa nani? Waziri.
Nani?
Amena,
Sawa, na nimeona mmepata mshindi wa pili. So hii hali baada ya kupata huu ushindi mlijisikiaje? Kwa sababu tumeona kuna vyuo vingi sana na walionyesha ubunifu wao, lakini kwa upande wao hawakupata hata huu mshindi wa pili. Baada ya kupata huu mshindi wa pili, kitu gani ambacho kwenye moyo wako kilivutiwa zaidi?
Na furaha sana sana kwa sababu yalitoja mambo mbalimbali. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanapata zawadi, mimi nikaa nipo, mbona sisi hatupati zawadi, mbona sisi, nikanishakata tamaa, lakini mwisho nikaja kulisikia chuo chetu kimetajwa kwamba nimetokea mshindi wa pili. Kwa hiyo ni furaha kwangu, yani najisikia furaha furaha sana. Naomba watu wengine wajitokeze kwa hili.
Sawa, na umejisikiaje baada ya kukiheshimisha chuo chenu? Wewe kama na mwenzako tumemuona hapa, nyinyi ndio ambao mlikuheshimisha chuo chenu na mkapata mshindi wa pili. Wewe kama wewe umejisikiaje?
Mimi najisikia furaha na pia imenifunza kujiamini. Ya, imenifunza kujiamini kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki na chuo chetu pia, na alafu ni mara yangu ya kwanza mimi kutoka kwenye mhadhara kama hivi. Kwa hiyo nilitoka kwa kujiamini.
Tupo na chuo chengine ambacho kimeshiriki, na hichi ni chuo kutoka Makunduchi, na wao ndio ambao wametoka mshindi wa mwanzo kwenye mavazi ya ubunifu. Kwanza mmelipokeaje huu ushindi?
Tumelipokea kwa furaha sana na tunashukuru.
Baada ya kupata ushindi ulijisikiaje kama wewe mtu ambaye umekiheshimisha chuo chako?
Nilijisikia furaha sana, nitaka niongeze bidii kuwa mshindi wa kwanza.
Wito kwa wenzako ambao wanahitaji kuja kufanya kama ambacho umekifanya wewe?
Wawe na moyo kwanza kupita mbele za watu, wasiogope na wataongeza bidii na watafanikiwa.
Wito kwa vijana wenzako ambao wanapatikana huko, lakini pia ambao wanataka kujifunza pia ili na wao wawe kama hivi.
Kwa ushauri wa vijana wenzangu, yani na washauri kutoka maskani, kutosema ya maana, wanahitajika kuja katika mambo ya mafunzo haya ili kupata ujuzi mbalimbali kuliko kukaa na kujishajihishana yaliyokuwa mabaya.
Na kuja huku mamlaka ya mafunzo kupata mafunzo mbalimbali ili kuweza kujikimu kimaisha na kuweza kuendeleza maisha kuliko kukaa nje huko kufanya yaliyokuwa hayana maana na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.